Unapofanya uamuzi wa kuanzisha biashara ya uwakala wa simu, kuna changamoto ambazo utakabiliana nazo. Siri ya kuzikabili changamoto za biashara ya uwakala wa simu ni zipi? Video hii inaeleza jinsi ya kuzikabili changamoto za kuanzisha biashara ya uwakala wa simu. Sasa hebu tuangalie changamoto 10 za kuanzisha biashara ya uwakala wa simu. Ukitaka kuanzisha biashara ya uwakala wa simu, inabidi kuzikabili kikamilifu changamoto 10 zifuatazo. Changamoto ya kwanza ni ya kuchagua lengo kuu la kuanzisha biashara ya uwakala wa simu. Usianzishe biashara ya uwakala wa simu bila ya kuwa na lengo kuu la kuanzisha hiyo biashara. Unatakiwa uwe na lengo kuu ambayo ni sahihi litakalokupa hamasa ya kutaka kufanikiwa katika biashara ya uwakala wa simu. Lengo kuu inabidi lihusu uchaguzi sahihi wa kundi la wateja na kuwapa bidhaa au huduma ambazo hao wateja wanapenda. Namba 2 ni changamoto ya kuchagua sehemu ya kufanya biashara. Ni muhimu uchague sehemu nzuri ya kufanya biashara ya uwakala wa simu. Sehemu nzuri za kufanya biashara ya uwakala wa simu ni pale ambapo unaweza kupata wateja wengi. Kupata wateja wengi, unashauriwa kuanzisha biashara kwenye sehemu ambapo kuna watu wengi kama vile vituo vya mabasi, karibu na hospitali, karibu na viwanda, karibu na taasisi za serikali zinazotoa huduma ambazo ni muhimu kwa wananchi kama vile maji, umeme, TRA na kadhalika. Nne ni changamoto ya kuchagua huduma wanazopenda wateja. Hii changamoto ni ya kuchagua aina huduma ambazo wateja wanapenda. Ni vizuri ufanye uchaguzi sahihi wa bidhaa pamoja na huduma ambazo wateja wanapenda. Unashauriwa kuwasiliana na wateja ambao watakueleza ni aina gani ya huduma wanapenda, hasa tunapozungumzia biashara ya uwakala wa simu. Tano ni changamoto ya kuweka mfumo mzuri wa kusimamia biashara ya uwakala wa simu. Changamoto kubwa inayomkabili ya anayefanya biashara ya uwakala wa simu ni kufikia lengo kuu la biashara ambalo ameliweka. Sasa kufikia lengo kuu la biashara inabidi kuweka mfumo ambao utakao kusaidia kuweza kufikia hilo lengo. Kwa hiyo mfumo wa biashara ni wa muhimu sana, mfumo wa kusimamia biashara. Changamoto ya sita ni jinsi ya kuchagua wafanyakazi wa biashara ya uwakala wa simu. Huwezi kupata mafanikio katika biashara ya uwakala wa simu kama hutakuwa na wafanyakazi ambao wenye elimu ya kutosha na uzoefu katika biashara ya uwakala wa simu. Unashauriwa kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kufanya kazi za uwakala wa simu. Saba ni changamoto ya kutengeneza bajeti ya uwakala wa simu. Huwezi kufikia malengo ya mauzo, matumizi na faida ya biashara ya simu bila kuwa na plani ya kufikia hayo malengo. Kwa hiyo unashauriwa kutengeneza bajeti ya biashara ya uwakala wa simu. Bajeti itakuwa inajumuisha makisio ya mapato, makisio ya matumizi na makisio ya faida, lakini pia ni lazima utekeleze kikamilifu hiyo bajeti ili uweze kufikia hayo makisio. Nane ni changamoto ya kupata mtaji wa kuanzisha biashara ya uwakala wa simu. Bila ya mtaji huwezi kufanikiwa kuanzisha biashara ya uwakala wa simu ambayo ni endelevu. Fahamu kiasi gani cha mtaji kinahitajika, lakini pia wapi unaweza ukapata fedha za mtaji wa kuendesha biashara ya uwakala wa simu.
Tisa ni changamoto ya kutengeneza hesabu za biashara ya uwakala wa simu. Ni vizuri upate ufumbuzi wa changamoto ya kutengeneza hesabu za biashara ya uwakala wa simu. Unaweza kutengeneza hesabu kwa kutumia njia mbili. Kwanza ni kwa ajili moja kwa moja mhasibu ambaye atakuwa anatengeneza hesabu zenu au hesabu zako za biashara ya uwakala wa simu. Lakini pili ni kutumia huduma za consultant, yaani mshauri wa mambo ya fedha ambaye anaweza akawatengenezea hesabu zenu za biashara ya uwakala wa simu. 10 ni changamoto ya kusajili biashara na kupata leseni. Huwezi kuanzisha biashara ya uwakala wa simu bila ya kujisajili na pia kuwa na leseni ya biashara. Unashauriwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kujisajili kwa jina la biashara au kampuni BRELA. Pili ni kupata TIN number TRA, na tatu ni kupata leseni ya biashara ambazo zinapatikana kwenye ofisi za halmashauri za miji, wilaya au wizarani. Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza jinsi ya kuzikabili changamoto 10 za kuanzisha biashara ya uwakala wa simu. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.